Tukizidi kuangazia mzozo kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi imeviondoa vikosi vyake kutoka mashariki mwa DRC ambako vilikuwa vinapigana pamoja na wenzao wa Kongo dhidi ya waasi wa kundi la M23, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters liliripoti siku ya Jumanne likimnukuu afisa wa jeshi na maafisa wa Umoja wa Mataifa. Chanzo cha jeshi la Burundi kililiambia shirika hilo la habari kwamba wanajeshi wa Burundi wamerejea nchini mwao kwa malori kadhaa kupitia kituo cha mpakani. Kulingana na shirika hilo la habari, vyanzo viwili vya Umoja wa Mataifa pamoja na mwanadiplomasia wa Afrika wameripoti juu ya tukio hilo. Katika kujibu kuhusu ripoti hizo, msemaji wa jeshi la Burundi aliita ripoti hizo kuwa ni ripoti feki na kutangaza kwamba wanajeshi wa taifa hilo la Afrika Mashariki nchini DRC Congo wanaendelea kutekeleza misheni yao katika maeneo yao ya uwajibikaji. Burundi na nchi nyingine kadhaa za Afrika ikiwa ni pamoja na Kenya, Afrika Kusini, Uganda, Tanzania na Malawi zimekuwa na wanajeshi walioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miaka mingi kusaidia serikali katika kupambana na makundi yenye silaha. Mapigano yamekuwa yakiendelea katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati kwa miongo kadhaa, ikiendeshwa na makumi ya makundi ya wanamgambo wakiwemo wapiganaji wa kundi la M23 wanaoshindana kudhibiti rasilimali nyingi za madini za eneo hilo kwa madai ya kuungwa mkono na vikosi vya Rwanda, shutuma ambazo Kigali imezikanusha. Mapigano mapya tangu mwanzoni mwa mwaka huu yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000 wakiwemo watoto wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Zaidi ya askari 12 wa kulinda amani wa kigeni pia wamefariki katika mapigano makali na waasi hao. Kundi la M23 lilichukua udhibiti wa Bukavu ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini mwishoni mwa wiki, ikiwa ni wiki kadhaa baada ya kuuteka Goma ambao ni mji ulio kwenye mpaka wa Rwanda na mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC Congo. Siku ya Jumamosi, ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ya OHCHR iliripoti kwamba wavulana watatu waliuawa na waasi hao wa kundi la M23 baada ya kukataa kukabidhi silaha zilizochukuliwa kutoka kambi ya kijeshi iliyotelekezwa huko Bukavu. Ofisi yetu imethibitisha kesi za muhtasari wa kunyongwa kwa watoto na kundi la M23 baada ya kuingia katika jiji la Bukavu wiki jana. Msemaji wa shirika hilo la OHCHR Ravina Shamdasani aliwaambia waandishi wa habari huko Geneva. Wanajeshi wa Burundi waliripotiwa kupigana pamoja na vikosi vya Kongo katika kujaribu kupata eneo la Kavumu ambayo ni nyumbani kwa uwanja wa ndege unaohudumia mji wa Bukavu. Uganda ilitangaza siku ya Jumanne kwamba wanajeshi wake wameingia Bunia ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusaidia vikosi vya ndani katika kupambana na vikundi vyenye silaha. Jeshi la nchi hiyo isiyo na bandari limetumwa katika jimbo hilo jirani tangu mwaka 2021 chini ya makubaliano na serikali ya DRC Congo. Hapo awali, kamanda wa jeshi la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba aliwaonya waasi hao katika mji huo kusalimisha silaha zao ndani ya saa 24. Hayo basi ndiyo yanayoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mzozo huo katika eneo hilo la mashariki mwa DRC. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.